ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما Inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Fatat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryam laqad jiti shay'an fariya. Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Fasharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayyan wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Dhalika Isa bin Maryam, dhalika Isa bin Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Waislamu, mukaddima liloanza, wanawachuoni wanasema katika kumsifu Mtume Muhammad, huwa nabiyan atahu Allahu shajaata Musa, ni nabii aliopewa nguvu alizokuwa nazo Nabii Musa. Alikuwa na nguvu nyingi Musa alayhi salam, kiasi akibeba kitu kitakachobebwa na watu 10 na ziada, akibeba peke yake. Na Qur'ani imemsifu zile nguvu zake. Hata siku moja, fawajada rajulaini yaqtatilan hadha min shi'atihi wa hadha min adu, aliwaamua watu wawili wanaogombana mpaka mmoja akampiga. Fawakazahu Musa faqadha alayhi mayita, ngumi moja tu akaua mtu. Kwa hiyo kiguzo kimoja cha ngumi ya Mtume Musa ilikuwa ni sawa sana ngumi za watu 10. Na nguvu hizi alikuwa nazo Bwana Mtume Muhammad. Katika vita vya Handaq, sahaba walikuwa wanashindwa kulivunja jiwe, akasema ana nazilun, mimi ndo wake, niachieni. Akashuka akapiga kidogo tu, likatoa macheche na kupasuka vipande. Akasema tushaifungua Kisra, tushaifungua Sham. Na alikuwa zaidi ya hivyo Bwana Mtume Muhammad. Wa shafaqata Harun, hata zile huruma na upole wa Nabii Allahi Harun pia Bwana Mtume kapewa. Harun alikuwa na huruma. Hata siku nyingine alikuja kaka yake Musa akamkamata katika ndevu zake, kamtia kabali, akimsema ya Harun ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, Bani Israili wanafanya hivi, huji kuniambia? Huruma yako imevuka mpaka Harun. Akaambia uliniambia Musa nsiondoke. Alikuwa akikamata amri, nilikuwa nakusubiri uje tuamue, na ningekuja huko mambo yangekuwa mabaya zaidi. Wa azmata Suleiman, hata ule utajiri wa Nabii Allah Suleimani, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amepewa. Lakini adhama ya Bwana Mtume si pesa, ndugu zanguni. Warawadatuhu aljibal an takuna laka dhahaban, akaeleza na Mola wake, unaonaje milima iwe dhahabu? Tuseme tu Allahumma hawilha ila dhahabin, yote milima iwe dhahabu upate kutumia unavyotaka Muhammad. Lakini akasema uridu an akuna nabiyan ajuu yawman fa adhkuru Allah wa ashba'u yawman fa ashkuru Allah.
Mimi nataka niwe mtume leo nile nimshukuru Allah, kesho na njaa kidogo nipate kumkumbuka Mola wangu. Wa iqdama Daud, hata ule ushujaa wa Nabii Allah Daud bwana mtume amepewa. Kana yatakaddamu aljaish, hakuwa muoga akitangulia vitani bwana mtume. Na Sayyidina Ali anasema fa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina bi rasulillah, ilikuwa vurugu zikizidi vitani sote tukijificha nyuma ya mgongo wake bwana mtume Muhammad. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, hatujawahi kumuona shujaa wa watu kama bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa iqdama Daud wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayub, hata rahma ya Isa ibn Maryam kapewa bwana mtume. Na leo Isa mwana wa Maryam ndo atakuwa mgeni wetu katika muhadhara wetu katika usiku wetu wa leo biidhnillahi jalla jalal. Waislamu, kisa cha Nabii Allahi Isa ni kisa muhimu sana kwetu sisi. Ni kisa ambacho ndani yake kitakuwa kina ibra. Na kwa nini leo tusimulie kisa cha Isa mwana wa Maryam? Kwa sababu ndugu zetu wa Kristo wana kauli nzito nzito dhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadith Qudus, hadith Qudus ni maneno matukufu kutoka kwa Allah, anasema sabbani ibnai Adama ay shatamani ibna Adama an taqula ittakhadha arrahman walada, amenitukana mwanadamu, amenidharau mwanadamu kwa kile kitendo cha kusema Mwenyezi Mungu Jalla Jalal amejifanyia mtoto. Angalia ndugu yangu Muislamu, ukisema fulani kanitukana, angalau zile nguvu ambazo Allah amekupa ukimkamata unaweza ukavunja popote pale. Sasa Allah anasema yeye katukanwa kwa kile kitendo cha kuambiwa yeye amejifanyia mtoto. Njoeni katika Suratu Tauba aya nambari 30. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waqalat al-yahud Uzair ibn Allah وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, walishawahi kusema Mayahudi Uzair ni mwana wa Allah. Waqalat an-nasara Masih ibn Allah, na wakasema na Manasara. Manasara wameitwa Manasara Waislamu, na hapa nakuomba kidogo mnipe masikio tupate faida. Mayahudi na Manasara, mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaita kwa lugha ya ulaini, akiwaita ahlul kitab, moja kwa moja hakuwaita makafiri, bali makafiri wako hawa ni mustashirikini, ni mushirikina wa Maka.
Qul ya ayyuhal kafirun, waambie enyi makafiri. Makafiri hasa ni mshirikina ambaye anaabudia masanamu, na mshirikina hajui kwamba baada ya kufa kuna maisha yanaendelea. Washirikina wa Maka hawajui kwamba Mungu yuko, lakini ahli kitab au ahlu kitab atakuwa ni Myahudi ama ni Mnasara. Anafahamu kabisa Myahudi akitenda mazuri pepo itamsubiri, akitenda mabaya moto unamsubiri. Na Manasara wote wanajua kwamba kuna paradise, maisha ya milele, wanafahamu. Sasa hawa Mwenyezi Mungu kwa kuwakirimu akawaita mara nyingi ahlul kitab, ya ahlul kitab ni Mayahudi na Manasara, na wana sababu za kuitwa hivyo. Kwa mfano Manasara, kwa sababu Isa na mama yake Maryam walishuka kijiji kinaitwa Nasir, ikawa sababu ya Manasara wakaitwa Manasara. Sasa kuna Mayahudi wafuasi wa Nabii Allahi Musa na kuna Manasara wafuasi wa Isa ibn Maryam. Sasa hawa wana kauli nzito, waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Wazi wazi Mayahudi wanasema Uzair ni mwana wa Mungu. Wazi wazi Manasara nao wanasema Isa ni mwana wa Mungu. Kumbe wanaosema Mungu ana mtoto sio kundi moja. Na aya zinazidi kusema hivi, yudhahiuna qawla alladhina kafaru min qabl. Haya maneno wanaoyasema wanafananisha na watu waliokufuru kabla yao, Mayahudi na Manasara. Kumbe watu wengi sana wamedai haya madai haya. Hawa na wao ni washirikina. Wao walikuwa hawasemi Uzair wala hawasemi Isa. Hawa walikuwa wakisema walmalaikatu banatullah, hawa malaika ni daughters wa Mwenyezi Mungu, hawa ni mabinti wa Mungu, kwamba Mungu naye ana mabinti yake, mabinti zake. Kwa hiyo Mayahudi wanasema Mungu ana mtoto wa kiume ni Uzair, na Manasara nao wanasema Mungu ana mtoto wa kiume ni Isa. Na washirikina waliokuwa kabla yao wao walikuwa wakisema na Mungu ana wasichana wake. Na ndio maana utakuta watu leo hata wakimchora malaika, achora malaika mwanamke mrembo mrembo, yani bado wana ile hisia hisia, na hata mtu hajaona jinsi ya kumsifu mkewe mpaka ambia nakuona kama malaika. Haya alokuambia malaika ana sifa ya kike nani? Lakini hisia za washirikina, hisia za washirikina. Sasa ndugu zetu tukiwaita pamoja, lengo hatukusudii wallahi malumbano, isipokuwa tunasema hembu leteni zile hoja zenu na tulete na sisi hoja zetu, tupate kukompea vipi Mungu anakuwa na mtoto. Sisi kwa msimamo wetu kama Waislamu, huu ni mtizamo wa kishirikina. Sisi Mola wetu tunachojua, qul huwallahu ahad Allahu samad, tena lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Si ndio hivyo? Mungu ni mmoja peke yake, hana hata mfano. Lam yalid, hii ni lamu hiyo, lam, sawa eh? Yu'rafu al-ismu, ndani ndani huko ukiingia katika masala ya nahau utaikuta lam ni kitendo cha hali ya juu. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, hajazaa, hajazaliwa, hana mfano. Sasa anayesema Isa ni mwana wa Mungu huwa hatumuelewi, lakini si wao peke yao. Kwa nini Mayahudi na wao walitia tamko wakasema Uzairi ni mwana wa Mungu Waislamu? Hebu tuipate historia kifupi tu ya Uzairi, alafu tupate kuunganisha na historia tukufu ya Nabii Allah Isa mwana wa Maryam alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Waislamu, Uzair alikuwa ni mcha Mungu, na Uzair huwa nabii. Uzair ni nabii wa Allah.
Lakini baadhi ya kauli zingine wanawazuoni wanasema hakuwa nabii, alikuwa abdun salih, alikuwa ni mja mwema, kama ilivyokuwa kauli juu ya Sayyidina Khadr, yule aloandamana na Musa. Sayyidina Khadr, ukilijua jina lake insha Allah utakuwa mtu wa mbinguni. Huyu anaitwa Khadri, hiyo ndo kama kunia yake au lakabu yake, lakini hasa jina lake anaitwa Balia ibn Malakan ibn Fihr ibn Malik ibn Shalikh ibn Arfakhshad ibn Sam ibn Nuh Al-Khadr, Sayyidina Khidr. Naam. Na kuna kauli tulizisikia kwa wazee, wacha tuzitaje japo hatuzichukulii sana, kwa sababu kuna baadhi ya wanawazuoni wengi wamesema Khadri kishakufa, lakini baadhi wanasema Khadri bado yuko hai, anatembea, anazunguka. Na wengine wakasema kile kipindi atakapokuja Masiha Dajjal, yule kijana atakayepambana naye mpaka akauliwa na Masiha Dajjal, baadhi wanasema huyo ndo Khadri mwenyewe atauliwa na Masiha Dajjal. Tulipata kukaa na wazee, so sisi mpaka maneno ya mashekhe tunachukua ndao. Naam, walisema sehemu moja Pemba Tumbatu alipata kuingia Khadr. Ni kijiji ambacho kwa siku hizo palikuwa na mabinti wazuri Waarabu, utafikiri ni Saudi Arabia, lakini kumbe ni Pemba Tumbatu. Walikuwa wazuri sana mabinti, mashaallah. Sababu Waarabu wa Oman walipita pita zamani, waliacha athar, kwa sababu tunao historia sahihi. Hata leo nilikuwa na rafiki yangu kipenzi kutoka nchi ya Masr, amekuja katika harakati za dini. Ni jana tu nilikuwa nikizungumza naye nikipiga story, akanikumbusha mambo mengi sana katika nchi yetu ya Tanzania, mambo ya athar, hususan miji miwili, Pemba na Unguja. Hizi nchi mbili hizi zina historia Waislamu. Naam, zina history, zina historia. Naam. Hata Sheikh Saleh Farsi alofasiri Qur'ani katika lugha ya Kiswahili alitokea Unguja. Wallahi, alitokea Unguja, baadaye akawa kadhi mkuu wa Kenya, na kule walienzi jina lake kwa kutengeneza barabara wakaita Sheikh Saleh Farsi, alitokea pale. Na sisi katika historia ya ilmu zetu lazima mtu upate sanadi yako, huyu kasoma wapi mpaka ufike kwa Bwana Mtume Muhammad. Siku moja shekhe wangu alionisomesha, basi baada ya kusoma mimi kwake, ambaye ni Sheikh Abubakar Sifa, na yeye akasoma kwa shekhe mwana wa chuoni mkubwa ambaye shekhe huyu anaitwa Shekhe Muhammad Suleiman, ni mudiri kule Tanga mpaka sasa. Mwenyezi Mungu amzidishie jaza yake ya kheri, mwana wa chuoni. Na yeye amepata kusoma kwa mwana wa chuoni mkubwa ambaye ni baba yake Shekhe Suleiman Mbwana. Na huyo Shekhe Suleiman Mbwana pia naye amesoma kwa mwana wa chuoni mkubwa ambaye anaitwa Sheikh Dhikr. Na huyo Sheikh Dhikri ni pande hizo za Unguja, hizo hizo za Unguja. Sasa wakasema alipoingia Tumbatu pale, Shumba pale katika kijiji kile, akaomba maji. Alivyoomba maji, kwa sababu tabia yake akikujia akikupa mtihani mwanzo utafeli khatar, basi akapewa maji na yale maji akakorogwa chumvi kidogo. Alivyokunywa akasema, ha, ndo maji mnayokunywa haya? Ambia ndo hayo mzee, ndo maji hapa. Ndani ya moyo anasema unakuja asubuhi asubuhi kuomba maji kwa watu bwana, ndo yenyewe hayo. Ile anakunywa Akasema kama maji mnaokunywa ni haya, Allahumma hawilha ila Zamzam, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalal atakupeni maji matamu kama maji ya Zamzam. Lakini kama sio maji mnayokunywa mmenipa mie, Mwenyezi Mungu atakupeni maji ya chumvi mpaka kinasimama kiyama. Ndio mawali hao washapita. Basi mabinti ni warembo lakini hawaoleki. Historia tuliambiwa na wazee. Kwa sababu ukimchukua yule binti mrembo pale Shumba Ukija naye Kiwalani kama hapa, Kiwalani nzima inakuwa maji chumvi mpaka umrudishe kwao. Kila unapojaribu maji chumvi, basi wakawa wanabakia pale. Lakini sasa hivi wakasema ile karama imekwisha. Sasa hivi wanaoleka, ukimuoa ukifika sehemu maji hayawi chumvi, lakini ile sehemu mpaka sasa hivi maji chumvi. Wallahu aalam. Tumepata kusikia kwa maneno ya mashekhe wakubwa wakituambia vitu kama hivyo. Penginepo akawa ndo yeye mwenyewe Khadhir, au Mwenyezi Mungu alimleta mja wake mwingine yoyote yule. Kwa hiyo yule ndugu yangu Masri jana akanikumbusha kitu, na ni kweli kimeandikwa kwamba ni wakati gani aliniuliza kama kuna challenge katika history. Akanambia ni wakati gani Uislamu, ni mwezi gani, ni tarehe gani, mwaka gani uliingia hasa Madina. Tukajadili mada hiyo, kisha baada ya pale akanambia kwa sababu Uislamu haukuingia Madina baada ya Mtume kuingia Madina, isipokuwa watu walikuwa ni Waislamu, ndio maana wakampokea kwa shangwe, washasilimu. Sasa mwaka gani? Nikamjibu. Lakini baada ya katika kuzungumza tukaona katika historia pia Uislamu inaonekana wazi ulifika Zanzibar kabla ya Madina. Mnanisikia vizuri Waislamu? Uislamu uliingia Tanzania Zanzibar kabla ya kuingia nchi tukufu ya Madina tu Yathrib kwa kipindi hicho, au Madina Munawwara. Kwa sababu hijra ya mwanzo wa Waislamu ilikuwa ni Habasha, akiwemo Jaafar bin Abdul Muttalib. Sasa ilifikia hatua na safina yao ikaja kupotea wakiwa Uhabashi kule, ikatokea mpaka visiwa vya Pemba na Unguja. Pale Uislamu ukaingia mapema kabla ya nchi ya Madina. Na hii historia ni ya kweli kabisa. Tusome historia ya Kiislamu. Historia ni kitu muhimu sana. Lakini baadhi ya wanawachuoni wengine wanasema haukuingia kabla ya Madina, bali uliingia mapema sana katika ukhalifa wa Amiri al-Mu'minin Umar. Lakini ukiwatizama watu wenyewe wa Unguja tena, inaonekana wazi wazi wataka kuipoteza historia yao na neema yao ya hali ya juu. Kipindi cha nyuma walikuwa ni watu wa rehemu sana nafsi zao. Yuko bwana mmoja nilipata kuona kichekesho chake akichekesha, anamuuliza mwenziwe, niambia, unajua miji mingapi ina elimu duniani? Akamwambia sijui. Ambia ni miji mitatu kama hujui. Haya, upi na upi? Ambia kwanza Makkah Mukarrama, kisha Madinat Munawwara, kisha Pemba Musallama. Na Pemba Musallama, na Pemba Musallama. Ipo historia ya kheri sana. Kipindi nchi hiyo naifahamu mie, nilikuwa nikipita kuanzia bandarini mpaka nafika huko ninakofika, sijawahipo kumuona mtu kichwa wazi, na maadili yalikuwa ya hali ya juu zamani Unguja. Zamani maadili ilikuwa ya hali ya juu sana. Ilikuwa mtu akidondosha ule mfuko wake ulikuwa ukitangazwa redioni kipindi hicho. Sasa hivi udondoshe subutu redioni, unasikia kuna mfuko, hata uwe na milioni ngapi, hata uwe na milioni ngapi, hata uwe na milioni ngapi. Na walikuwa mabinti wa kipindi hicho wana haya kweli kweli. Ilikuwa ibtidai almuaki, yani ukikutana na mwanaume akikusalimia ukiitikia, basi watakuja mashangazi na makungwi, utasemwa sana, inaonekana ni tendo la jinai mpaka utaozeshwa mtu huyo, na ni aibu ya hali ya juu. Kwa nini ulisalimiana na mwanaume? Walikuwa na haya si ya kawaida. Mpaka ikatokea, ndugu zangu wa Kiislamu, kisa cha kweli. Yuko binti anakwenda bombani, njiani akasalimiwa na mwanamke na mwanaume, watu wakashuhudia, akaitikia salamu yake, wakaulizana kama fitna. Basi akafumwa kwa kitendo kile, ikabidi akawekwe aanze kusemwa, sasa huyu lazima atakuwa mumeo, kwa sababu umeongea naye, umesalimiana naye, mambo hayo ndio hivyo. Sasa ile hali ya kusemwa ili aolewe naye ilikuwa kwao ni fedheha kibinadamu.
Na hiki ni kisa cha kweli. Mkae na wazee mtapata historia nyingi sana. Basi kibinadamu Waislamu, wakati anasemwa yule mwanadada, anasemwa, anasemwa, kwa bahati mbaya, na hii inatokea, akatokwa na upepo kwa nafsi yake, labda na ile hofu. Sasa baada ya kutokwa na hali ile ya upepo, sauti imesikika, na hili ni jambo la haya. Na nikufundisheni kitu kimoja Waislamu, au nikukumbusheni, siku zote kama hivi mlivyokaa, ukimsikia mtu simu yake imeita, usigeuke nyuma kumtizama, kwa sababu ile ni aibu yake. Kwa hiyo leo mtu anaweza akatokwa na upepo msikitini, watu hawawezi kunyamaza tu, tena watageuka tena, unaweza ukasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini mnasema hivyo? Mnastiriana tu, mnastiriana tu, usigeuke geuke, unamtia mtu aibu. Sasa yule ilipotokwa hali ile, kwa sababu alikuwa akifundwa na shangazi yake, na yule shangazi akawa na hekima, akazuga. Baada ile sauti iliyomtoka binti yake, akajifanya kama ni mtu kagonga, ambia karibu karibu, ili mradi kupoteza. Lakini yule binti baada ya kuona hali ile imemtoka, alikamata mikono yake miwili, amesimama hivyo, akaganda hivi kwa ile haya ile, hakutaka kumtizama mtu. Watu wakasema mpaka wakamaliza. Kwa hiyo ashamsema haya bwana, ashaisha haya, tupige hizo fatha sasa uolewe, toka basi hapo. Wakasema anajisikia aibu, kamtoeni. Lakini leo dunia imebadilika. Sasa Waislamu, Uzair alikuwa ni mtu ambaye ni nabii au ni mja mwema, na zama zake alikuwa amehifadhi sana kitabu cha Taurati. Alikuwa amefika umri wa miaka 40. Siku moja Sayyidina Uzair alifunga safari, na transporter aliyoitumia alipanda punda. Punda anapandwa, akapanda punda, alafu akachukua matunda yake ambayo ilikuwa ni inab, ilikuwa ni zabibu na matunda ya tini. Tini zinapatikana katika nchi ya Palestine, na mkate. Akafunga safari. Hiyo safari yake Qur'ani imeisimulia katika Sura Bakara. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatin ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha famatahu Allahu mi'ata 'amin thumma ba'atha qala kam labith qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta mi'ata 'amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas wanzur ila al'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Siku hizo Uzair aliposafiri akafika sehemu kuna kijiji kikongwe, kijiji kimezeeka na wakazi wake wamekufa. Akashuka pale akamchukua yule punda wake akamfunga ili asimkimbie. Halafu akakamua zile tini na zabibu akatengeneza juisi. Ule mkate wake mgumu kidogo akauroweka pale akisubiri ulainike ili apate kuula ule mkate wake. Wakati anasubiri akaangaza angaza macho pembeni, akaona kama fuvu la binadamu liko juu. Mara nyingine mvua inaweza ikapiga mpaka ikafukua kaburi. Alivyoona fuvu kama la kichwa, alafu akatizama zile nyumba, wale watu jinsi walivyokuwa wakiishi pale, akasema hal yuhillahu hadhihi ba'da mautiha, Hivi kweli Mwenyezi Mungu atawafufua upya hawa baada ya kufa kama hivi wawe kama zamani? Hafidh Ibn Kathiri anasema huyu bwana hakusema kwamba ana mashaka na ufufuo, ila alisema tu kama miujiza ya Allah, na Allah hajakubali, pale pale akaisahihisha imani yake. Faamatahu Allahu mi'ata am thumma ba'atha, pale pale Mwenyezi Mungu akampiga usingizi wa miaka 100, akamfisha miaka 100, karne nzima hiyo Waislamu. Thumma ba'atha, kisha baada ile miaka 100 Mwenyezi Mungu akamfufua akamrudishia uhai wake. Alilala saa 4 mchana fi sadri nahar, ikapiga miaka 100, alafu Mungu kumpa mtihani hakumfufua jioni, akamleta kwenye al-asr. Thumma ba'atha. Wakati alivyoamka pale, njaa hii ya muda gani hii? Muda mchache tu, yeye mwenyewe anajua muda mchache. Akapita malaika Jibril akamuuliza, kam labith? Qala labithtu yawman au ba'da yawm. Kam labith? Bwana, naona umelala unaamka. Umelala muda gani hapa? Umekaa muda gani kulala? Akaambia labithtu yawman au ba'da yawm. Labithtu yawman, wallahi nimelala siku hii au nusu siku. Mimi si unaona nililala saa 4, nimeamka saa 10, lakini nina njaa. Jibril anambia okay, bal labithta mi'ata am. Akamwambia la, hapa umelala miaka 100, karne nzima. Ambia ha, anasema vipi bwana wewe, miaka 100? Kwa nini unasema vitu kama hivyo? Umelala asubuhi saa 10 hivi, uchomvu safari hii. Anambia miaka 100. Ambia basi okay. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, tizama kile kilaji chako na kinywaji chako, mkate. Lam yatasanna ay lam yataghayyar, hakija chacha, hakijaharibika, hakijakauka. Kutizama kweli mkate ndo umelainika vizuri. Ambia sasa utaniambiaje nimekaa miaka 100 mambo hata hayaingia akilini ya akhi. Ambia fandhuru ila himarik, si umekuja na punda? Ambia naam. Mtizame punda yuko wapi? Kutizama punda kawa mifupa amechakaa mpaka kamba imeoza, la haula wala quwwata. Hii miujiza. Ambia bado. Sasa mtizame vipi tunampa uhai wake punda wako ili upate kuendelea na safari yako. Wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas, mtizame huyu punda, halafu wewe na huyo punda tunataka tukufanyeni ni aya, ni muujiza kwa watu, sio watoto wa Mungu. Taka tufanye muujiza tu. Allah anataka kuonesha aya yake kupitia wewe. Sasa mtizame, wandhuru ila al'idhami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, angalia jinsi ile mifupa tutakavyoiunganisha, afu tukaivika nyama, alafu tukampiga manyoya. Akaona kila kimfupa kikatoka huku kikatoka huku, likawa skeletoni, sanamu zima lile. Kisha baada ya pale nyama zikaanza kuingia. Uzairi anaona hivi Waislamu. Kisha mara yakaingia manyoya, punda kasimama sawa sawa. Uzairi anaambiwa na Jibril, huyu alikufa miaka 100 iliyopita, sasa wewe panda uondoke zako. Falamma tabayyana lahu qala a'lam qala a'lam qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Akasema Uzairi baada ya kubainisha punda kawa mzima, imani ikazidi, akasema kweli Mungu ana uwezo juu ya kila kitu. Sasa tizama miujiza ya Allah Waislamu.
Uzairi pale alilala na miaka 40 na aliamka na ile ile 40, haikuongezeka na wala meno hayajawa kibogoyo na ngozi haijajikunja kwamba mzee sana, ila miujiza. Wakati anatoka nyumbani kwake Uzairi alikuwa na house girl. Yule house girl wake alikuwa na umri wa miaka 20. Hivi sasa house girl ana umri wa miaka 120. Tajiri yake ana miaka ile ile ya 40. Lakini pia alikuwa na mtoto wake wa kiume Uzairi, alikuwa ni kijana wa miaka 18. Hivi sasa bado yupo, ni mzee wa miaka 118. Uzairi ana miaka 40 ile ile. Tena yule mtoto wa Uzairi naye kapata mtoto mjukuu na Uzairi. Mjukuu akawa na umri wa miaka 80, babu ana miaka 40. Miujiza ya hali ya juu. Uzairi anaondoka na farasi wake na punda wake, hata njia zishabadilika. Wewe ukija hapa baada ya miaka 100, hii njia sio hii tena. Akamwona mzee mmoja kikongwe haoni mbele, akamwambia ayatuha alajuza hal taalamina aina bait Uzair, bibi we kikongwe, unajua nyumba ya Uzairi ilipo? Bibi akasema, unaniuliza leo habari za Uzairi? Huyu mja mwema alitokea miaka 100 iliyopita. Kumbe bibi naye alikuwepo. Tumemtafuta katoweka tu mcha Mungu huyu. Leo unaniuliza, unanisikitisha kunitajia jina muhimu la mtu huyo. Akaambia, utaniamini kama mimi ndo yeye? Ambia la, sikuamini. Kana Uzair alayhi salam mujabu da'wa, alikuwa Uzair dua yake haina pazia, akiomba tu Mwenyezi Mungu anampa. Na mimi ni umiani sioni, hebu niombee dua, kama nitaona nitajua we ni Uzair. Uzairi akamshika kichwa asema, Allahumma atil basara hadhihi alajuz, Mungu hebu mpe macho. Akamfuta usoni mwake akaona, akasema kweli wewe ni Uzairi, lakini mbona unaonekana mdogo bado na kati wewe ndio ulikuwa mkubwa. Ambia tuyaache hayo, nataka unioneshe njia ya kwenda nyumbani, na hii miguu yako haiwezi kutembea, Mungu muongezee na afya katika miguu. Akapelekwa mpaka nyumbani kwake. Kufika nyumbani Uzairi, yule mtoto wake wa miaka 18 kakuta ndo babu anaotajua kazeeka kweli kweli, yeye mwenyewe kajali. Sasa nikifika pale inawezekana nikamwita mwanangu tena mtu kama huyu, hata uso unajisikia haya. Lakini ndo hivyo. Akaja mjukuu anamwambia baba yake, baba, huyu mtoto wa nani? Mbona anafanana na sisi? Ambia wewe, huyu si mtoto wewe, babu yako huyu, uwe na nidhamu. Wallahi ni miujiza. Mfano halisi mzee wetu pale ndo awe mjukuu wangu, fikiri utafili vipi? Ikabidi aende maskani ya Wayahudi. Wakaambia Uzairi, jamani, kaonekana Mayahudi waliokuwa pamoja naye kipindi hicho, yuko wapi Uzairi? Wanaenda wanaona kijana miaka 40. Sema mnatutazia sie, Uzairi atakuwa huyu, hamsemi ni katika vijukuu vyake? Akasema ndo yeye. Ambia kama ndo yeye kweli, anajua kitabu cha Taurati kilipo, atuoneshe kitabu cha Taurati kilipo. Alikiweka sehemu kwenye pango, akakikumbuka, akakichomoa kitabu cha Taurati. Walakin kinna ardha'ata akalaha, mchwa wakawa wameshakila. Unajua vitabu vya zamani ndio hivyo, mbao mbao tu, hakisomeki tena. Fajaa burhanani minas samaa, zikaja burhani mbili kutoka mawinguni zikaingia katika moyo wake Uzairi. Pale pale akaikumbuka Taurati yote, akawaambia Mayahudi, basi Mwenyezi Mungu kashaniongezea fahamu ya Taurati, haya shikeni peni muandike. Akaanza a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Ikaanza kuandikwa Taurati na sheria zake, kurasa 10 zile za Taurati zote akaziandika. Kwa hiyo huyu ni mtu wa pili baada ya Nabii Allahi Musa kuifanyia tajdidi upya kitabu cha Taurati. Mayahudi walivyoona haya hata hawakuambiwa ndugu zanguni. Waqalatil yahudu Uzairun ibn Allah waqalatin nasara almasihu ibn Allah. Wakaanza kusema atakuwaje mtu kama huyu kama si mwana wa Mungu? Hapo ndo ikaanza Uzairi mwana wa Mungu, Uzairi mwana wa Mungu. Imekuwaje manasara wakasema Isa ni mwana wa Mungu? Kwanza kabisa kilichowaghuri Ni ule uzaliwaji wake Isa. Ni kweli, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Bi Maryam alienda kisimani kuchota maji. Mwenyezi Mungu asema fa arsalna ilaiha ruhana, tulimpelekea roho wetu, roho ni Jibril. Fatamathala laha basharan sawiya, akajifananiza na mwanaume handsome boy, mwanaume mzuri, akawa anamfuata Bi Maryam na Maryam yuko peke yake. Qalat a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, akasema we baba, mbona unanifuata huku peke yangu na wakati mimi ni mwanamke? Najikinga kwa Mwenyezi Mungu na wewe, in kunta taqiya, ikiwa na wewe unamuogopa Mwenyezi Mungu, naomba usimame huko huko, usinifuate mimi ni mwanamke peke yangu. Unachokifuata hapa ni kitu gani? Wanasema ulama, alivyosema vile Jibril alibadilika. Qala inni, akaambia mimi rasulu rabbiki liyahaba laki ghulaman zakiya. Ana rasulu rabbiki, mimi sio mwanaume wala si mwanamke mimi, bali mimi hapa ni mjumbe kutoka kwa Mola wako Maryam. Nimekuja kukuteulia mtoto zakiyan wa dhakiyu, mwelevu na mwenye utakaso. Nataka nikupe mtoto. Maryam akazidi kushangaa, kaifa yakunu li ghulamu wa lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya. Akaambia sasa huyo mtoto nampataje? Au nataka uniingilie wewe? Maana vijana wanaweza akafanya mambo mengi. Kaifa yakunu li ghulamun, huyo mtoto nampataje? Walam yamsasni, maana ya masi Waislamu ile japo kidogo, alikuwa tahara huyu, kidogo tu, hata kushikwa mkono wangu kupapaswa na mwanaume haijatokea. Huyo mtoto nampataje? Wala makubaghia, na mimi sijai kuwa mwashirati, vitu hivyo sina. Qala kadhalika rabbuki huwa alayya hayyin, ambia Mwenyezi Mungu ndo mambo yake, akisema kitu kun fayakun, kinakuwa. Na anasema upate Isa ili awe muujiza, awe aya ya Allah, mtangaze Allah, sio mwana wa Allah. Utapata. Akampuliza, sawa eh? Upepo ukaingia katika jaketi lake Maryam, mkaka ukaingia katika uterus. Kanat hamila hubla, akawa mjamzito Maryam, anaficha ficha, lakini watu wakamtambua, wakamshutumu wenye kumshutumu. Baadaye akawa amezaa. Alikuwepo bwana mmoja anaitwa Yusuf. Huyu Yusuf sio Nabii Allah Yusuf, ni kijana ambaye alikuwa akilelewa na Saina Zakaria, anamlea Yusuf pamoja na Maryam. Watu wakaona ehe, Yusuf kashampachika mimba Maryam. Na wakati Yusuf anaambiwa hivyo, anamuuliza Maryam, min aina laki hadha, mimba umetoa wapi mpaka umezaa? Maryam, umetoa wapi? Akamwambia min indillah subhana, hii mimba na huyu mtoto nimetoa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yusuf akaona kiroja hiki, hal yambutu zira'atun bighairi ardhi ya Maryam, umeona wapi mti au mche ukaota bila ya ardhi? Ushawahi kuona mwindi umeota bila ya udongo? Mimba hiyo bila ya baba umeona wapi? Maryam ambia, mani alladhi khalaqa zira ya Yusuf, aloumba huo mti ni nani? Akamwambia Allah. Waman khalaqa al-ardha ya Yusuf, na aloumba hiyo mbingu na nchi na ardhi ni nani? Ambia Allah. Ambia yule ambaye ameumba mche na akaumba ardhi, ana uwezo wa kuleta mche bila ya ardhi. Ka hujjatu qatiya. Ambia haya basi, na mtoto wako kutoka kwa Mungu. Isa huyo akazaliwa Isa. Watakallama fil mahdi arba'an wa hum sighar, na uchangani Isa alikuja kuzungumza, wallahi inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya, mimi ni mja wa Allah, Allah kanipa kitabu. Basi Isa alianza kuzungumza udogoni, ndugu zangu wa Kiislamu, mpaka akakuwa na miujiza miujiza, mpaka katika kucheza kwake Isa alikuwa akicheza na watoto wenzi wake, basi akiumbaumba wale ndege wale wa matope, akiwapuliza wanakuwa ndege kweli, njiwa, kwa idhni ya Allah. Halafu Isa tokea alivyokuwa mtoto alikuwa anajua ulichokula, ukija tu anaambia nakuona umeshiba, lakini ulikuwa kiporo cha asubuhi asubuhi, mbea Isa, basi bwana yashapita, anaona kabisa. Unabiukum bima taakuluna mimma tadakhirun. Mungu alimpa karama hizo, miujiza miujiza Isa, mpaka alikuwa akitoka skuli na watoto wenzi wake anawaita watoto, njoeni watoto, mamako kakuwekea viazi mbatata, wewe umewekewa mkate, tena upo juu ya kabati. Anasema wazi wazi Isa. Na kila mtoto akirudi nyumbani, mama, mbona hujanipikia chochote, ndio inaniuma. Umejuaje baba? Isa kaniambia hamna chochote, na kweli hamna chochote. Mama, nitolee hizo sambusa zangu tatu, na idadi anataja. Umejuaje wewe mtoto mwanga nini we? Ambia mimi si mchawi, kaniambia Isa bin Maryam. Wazazi wakaona hili tatizo, na ni tatizo kweli. Wakasema wailakum bi auladikum la yufsidanna ibn Maryam, kama mnajua watoto wenu muwaweke mbali na mtoto wa Maryam, atawaharibu. Huyu mtoto anajua mambo ya ajabu, kwa hiyo wawekeni mbali watoto, watawaharibu. Kila mzazi akaogopa, akamkusanya mtoto wake wasionane na Isa. Wanamuona Isa ni mchawi, ni mtoto wa miujiza. Watoto wakajengewa banda kubwa la bati, wakawekwa humo ndani, mji mzima. Isa ataka kucheza na wenzi wake, haoni watoto, kila akikunja kona kimya, wako wapi watoto? Akapita sehemu alokuwemo kwenye banda ndani, akasikia watoto wanapiga kelele. Akasema, jamani, nifungulieni niingie na mimi na watoto wenzangu. Wakamdanganya, ambia hawa Isa sio watoto. Akauliza nini hii? Ambia hii mifugo hii, kuna nguruwe, khinzir, khanazir, nguruwe zinafugwa. Isa asema sauti za binadamu, hamjawahi kusema hata ng'ombe, mnasema nguruwe. Basi inshallah Mungu awafanyie wote nguruwe. Watoto banda zima wote, kila mmoja akawa nguruwe. Wote wakawa nguruwe. Na walivyofunguliwa jioni, kila nguruwe anaenda kwa mama yake wa kibinadamu ati. Huyu ni Isa huyu. Mwaka wa saba alipopelekwa shuleni akaonekana na akili kuliko mwalimu wake. Mwalimu alikuwa akisomesha Abujan, watoto Abujan, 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 wanasoma kila siku tunaimba Abajani, Abajani. Isa siku moja akamuuliza ustazi, ustadh, ma tafsiruha, ma maana Abajan? Ukisema Abujan nini maana yake? Wasema mshi arifu ya Isa, mimi hata sijui. Kuna walimu wengine hajui kitu anasomesha tu. Akasema, mwalimu, kwa nini unasomesha kitu wewe mwenyewe hukijui? Mwalimu kaona huyu mtoto huyu, akaambia wewe unajua? Ambia naam, mimi najua. Haya, sema nini maana yake? Akaambia ili niseme nipishe hapo kwenye kiti chako, mimi niwe mwalimu, afu wewe njoo ukae huku sehemu ya wanafunzi nikusomesheni. Watu wengine wajanja sana. Mwalimu akatii, akasema Isa, sawfa na'rifu at-tafsiru Abajani al-yawm. At-tafsiru alifun hiya ibaratun an nutqin bi thalathati harufin baina alifun wal ba'u wal jim. Ambia hii ibara hii ina herufi tatu, ukisema Abajan, kwa hiyo alifu Allah, hii ni Allah. Mwalimu kashangaa. Walba'u bahaullah, waljimu jamalullah, uzuri wa Mwenyezi Mungu. Hii ndio tafsiri ya Abu Jan. Siku nyingine wewe usije kusomesha kitu usichokijua, kwa sababu na wewe umekuwa mwanafunzi. Istarihu nyote na kuruhusuni, nendeni nyumbani. Kawatoa bila ya muda.
Mwalimu, wait, Isa ambia a, nendeni, watoto washaachiwa hizo mbio zake. Wakaondoka. Isa mwana wa Maryam, huyu ni Isa mwana wa Maryam. Sasa alikuwa na miujiza mingi Isa, lakini katika miujiza yake wala si Mungu ila ni aya ya Allah. Siku moja katika utu uzima wake Isa alifunga safari. Safari hii ilikuwa ya mbali, akakutana na bwana mmoja waungane safari, lakini Isa alikuwa na slesi moja ya mkate. Yule bwana alikuwa na tamaa ya dunia, yeye alikuwa na mikate miwili, slesi mbili. Au Isa alikuwa na mkate mmoja, yule bwana alikuwa na mikate miwili. Isa akamwambia, kwa sababu safari yetu ni moja, hii mikate tuchanganye iwe kitu kimoja, halafu tukifika njiani tutakula. Yule bwana tamaa kidogo tu ndani ya moyo usoni kaitikia, afu ndani ya moyo anasema, huyu Isa ananiona kama mimi sina akili, yeye mkate wake mmoja, ya kwangu miwili. Akamwambia basi inshallah twende, wacha niibebe. Safari zikaenda zikaenda, walipofika katika njia panda, yule bwana akamwaga Isa, akamwambia Isa, nisubiri kidogo niingie hivi nipate kujisaidia. Basi lete nikupokee mikate. Ambia usipate tabu, wewe nabii wa Allah bwana. Akajificha kichakani, akauchukua mkate mmoja akaanza kuula. Akasema sasa hapa draw, ye mmoja mimi mmoja, tusifanyane hatuna akili, sote watu wazima. Wakaendelea safari na Isa, wakafikia pahala, Isa akamwambia lete zile skonzi zetu, mikate ile tupate kula. Kuwekwa ile mikate pale, inaonekana mikate yenyewe ni miwili. Isa akauliza, mani alladhi akala khubsan thalitha, ule mkate wa tatu kala nani? Isa ni mtego tu, anajua kama huyu jamaa alienda kujificha kala. Yule jamaa akaapa, wallahi ma kanat illa ithnan, ile ilikuwa miwili tu Isa, hesabu zako zitakuwa hazijaenda sawa. Ambia hapana, ilikuwa mitatu. Ambia miwili. Kwani wewe ulikuja na mingapi Isa? Ambia mimi mmoja, lakini wewe ulikuwa na miwili, tumechanganya. Ambia basi kila mmoja ana mmoja. Akaambia hakuna, unakataa? Ndiyo nakataa, wallahi ma kana ila ithnani, ilikuwa miwili. Isa ambia basi usijali, wacha twende mbele, saufa naarif, sanarif man alladhi aqala khubsan thalitha, tutapata kumtambua ni mtu gani aliokula ule mkate wa tatu. Basi Waislamu, Isa akamwambia yule bwana, basi hamna tatizo, we twende, alafu inshallah mbeleni tutapata kumtambua ni nani ambaye amekula ule mkate wa tatu. Wakaenda katika safari yao, wakafika pahala njaa imewashika. Isa akamwona bwana mmoja anachunga wanyama, akamwambia bwana, tunaomba. Yule bwana anafahamiana na Sayyidina Isa, njaa imetushika, tunaomba huyu ng'ombe wako tule, alafu tukishashiba tutakurejeshea inshallah. Wakamchinja, wakamla nyama za mguu wa mbele. Nabii Allah Isa alikuwa na fimbo yake, kisha baada ya pale akamtandika yule ng'ombe, akamwambia kum biidhnillah, haya simama, tushashiba. Yule bwana akatoa macho, ambia ih, Isa, yani hivi hivi tumekula na karudi upya kabisa. Isa akamwambia ndio, walladhi araka hadhihi almu'jiza man alladhi akala khubthan thalithan, na kuwapia kwa yule ambaye amekuonesha muujiza huu, niambie mwenyewe nani kala mkate wa tatu, kabla na wewe miujiza haija kutokea. Watu wagumu. Ambia wallahi hata simjui alokula mkate wa tatu, mtu mbaya yule. Isa ambia basi huyu bado ataelewa. Wakaenda pahala pengine, Isa akafanya mambo mengi kupitia ile bakora yake, anahuisha vilivyokufa kwa idhni ya Allah, akifufua marehemu. Sasa akamtega mtu mwenye tamaa ya nafsi, akamwambia bwana, Wamefika mji kama ule mji una matajiri matajiri. Isa akamwambia yule bwana, e bwana, nakuomba ubaki na hii bakora yangu, alafu kuna watu niwasalimie kidogo, nitarudi. Yule bwana kupewa ile bakora, anajua umaskini kwa heli. Akamwambia Isa, hata usiwe na haraka ya kurudi, salimia ndugu bwana, mimi utanikuta na kusubiri, hatuna haraka. Apate kufanya yake. Akaanza kuingia mtaani kutangaza, Dokta bingwa niko hapa, napomenyesha vipofu wenye mbalanga, asokuwa na mimba leo atazaa tena, hata alokufa mimi nafufua. Allah. Anasema unasema nini wewe? Ambia hata marehemu wote mji mzima naweza kuwafufua wote. Sikaiona ile bakora sasa yako. Watu wakamwambia katika mji huu tunaye mfalme miaka nenda miaka rudi hajiwezi, anaumwa na akifa ni fitna. Mfalme wetu, je, utaweza kumponyesha? Na ukimponyesha nusu ya ufalme wake tunakupa wewe na mali zote. Na nchi ilikuwa ina mali ile. Ha! Yule bwana akasema, ah, hapo maskini si ushaondoka hapo. Akaambia wacha kumleteni kwamba ni mgonjwa, ikibidi hata muueni, mimi nafufua kabisa mpya. Mtu asokuwa na jambo ana mikwara. Twende ukamwone mgonjwa. Anambia mgonjwa, unaumwa watu kama sie tupo bwana. Akachukua ile bakora ile akamtandika. Haya, Isa mwenyewe akipiga kidogo mtu kashakuwa mzima. Mgonjwa akatandikwa bakora ya kichwa, ambia ui jamani. Watu wenyewe tiba zenyewe ndio zinaenda hivi, ambia ndo anapona hapo. Akamuongeza bakora ya nguvu, ta mgonjwa, mtaniua jamani. Mwisho katandikwa bakora kubwa, inna lillahi, kamalizia mgonjwa. Ambia dokta, huu ugonjwa uko, huu uganga wa aina gani? Ikabidi wamtie pingu. Wakamwambia sheria ya nchi yetu ukiua unaenda kuuawa, si tunaenda kukusulubisha. Nchi nzima imepata munkar. Hey, watu wanazomea. Kapigwa kamba, anaenda kuuliwa. Na hii ilikuwa ni hatari sana katika maisha yake. Njiani wanakutana na Isa mwana wa Maryam. Ambia jamani vipi? Ambia muuaji huyu kajifanya dokta bingwa, na hii bakora yake ndio ushahidi, tunaenda kumnyonga sasa hivi, kamuua. Isa akawaambia, je, nikienda kumfufua huyo marehemu wenu mtamwachia? Ambia naam, tutamwachia. Isa anamwambia yule bwana, mwalimu, dakika moja tu nimekuita ushajiita mganga. Kaka mwongoongo, we hujui sababu yake ilikuwa nini? Hebu limalize ili afu nitakuonesha Isa. Leo limalize ili. Isa akaenda na bakora yake. Alipofika pale akamtandika maiti, ambia kum biidhnillah, fa'atasa faqala qul alhamdulillah yarhamuka rabbuk. Kapigwa kidogo tu, mfalme kaamka, aumwi tena, kapiga chafya. Isa ambia sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akurehemu. Akasema alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihat. Wakapeana mikono na Isa. Watu wasema sasa huyu ni mganga, we zuga we bado. Isa akamwambia unajua ilikuwa leo ufe baba. Ambia wallahi kabisa ilikuwa nife, lakini unaonaje? Ambia Isa una miujiza. Ambia walladhi araka hadhihi almu'jiza man alladhi akala khubsan thalitha, mimi langu ni lile lile, namwapia alokuonesha muujiza na kukuokoa kifo leo, niambie nani alikula ule mkate wa tatu? Ambia Isa naye hajasahau. Ambia mimi mwenyewe nasikitika, sijui nani yule aliula ule mkate wa tatu. Isa akasema huyu bado. Akamwambia basi okay, hivi sasa tunavuka maji baharini, tunaenda mpaka kule ng'ambo. Yule bwana anauliza Isa, tunavukaje na hapa hamna hata pantoni la kuingia? Taka tuzame? Ambia hata hatuzami, nitaipiga bahari bakora itaganda, halafu utanishika mabegani, halafu utafuatilia nyayo zangu. Pale ninapotoa unyayo wangu na we bandika wa kwako, twende. Funga macho. Wakaanza kutembea juu ya maji.
Isa alikuwa na miujiza, lakini huyu ni aya ya Allah. Waislamu ni vitu vya kumpromo Allah, wala si mwana wa Mungu. Ndio maana mwenyewe asema wabarran biwalidati wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Hakusema wabarran biwalidayya, na kuwafanyia wema wazazi wangu, mzazi wangu, biwalidati mmoja tu. Qur'ani pia hata majina ya wanawake inayaficha, kwa sababu mwanamke anapendeza mpaka lile jina lake. Imeyazungumzia kinaya tu, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Kuna mwanamke anaitwa Khawla, hakutajwa. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, hakutajwa. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna, mpaka kuendelea. Huyu Maryam asingetajwa ila kwa kadhia ya tauhidi. Ingekuwa sio tauhidi asingetajwa, kwa sababu asingetajwa watu wangeuliza, haya huyu mzazi wake nani? Wangesema Mungu. Ndio maana wa Maryam akatajwa kwa jina yake, wa Maryam ibnata Imran allati ahsan, au aya tulizozisoma, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, katajwa wazi wazi. Kwa hiyo Isa ni aya ya Allah. Wakaenda mpaka walipofika katikati ya bahari, anamwambia yule bwana, iftaha ainaik, fungua macho baba. Hi, kufungua wanajikuta wako katikati ya bahari. Yule bwana anasema subhanallah, Isa, namshi ala alma, tunatembea juu ya maji, tuna miujiza sie. Wewe una miujiza gani wewe? Mla mkate kisiri wewe. Isa akaona huyu hajielewi. Sasa sikamshika mabegani. Isa akaanza kuleta utani, anatingisha yale mabega yake, ambia tukifanya masiara hapa tunaweza tukazama. Na ikawa mawimbi yanakuja makubwa makubwa. Yule bwana kamkamata Isa, anaanza kuliambia Isa, acha mambo yako, tuvuke tuvuke. Ambia tunavuka, lakini nieleze mani alladhi akala khubsan thalitha, hapa hapa nataka uniambie alokula mkate wa tatu nani? Watu hawaogopi. Ambia wallahi ma kanat illa ithnani, ilikuwa miwili tu, ulisahau Isa. Wakavuka mpaka mbeleni. Kufika kule mbeleni wakakuta wanyama wamepita pita, wametoa dhahabu tatu, majiwe, wanyama hawajui. Isa akamwambia, unaona milima hiyo? Tuchukue. Ambia, unauliza Isa, hizi mali hizi? Yeye kakaa tamaa tu. Akamwambia basi twende kwanza, safari yetu hakuna atakayechukua. Tukirudi wewe utachukua moja na mimi nitachukua moja, na ili jingine tutagawana pia, tutamwachia alokula mkate wa tatu. Ile bwana akaona hii shughuli hii, wakaenda ile wanaondoka huku nyuma kukatokea wezi wameiba mtaani, wamekimbizwa, wakakimbilia kichochoroni. Kichochoroni kwenyewe ndio pale kwenye mawe matatu, na wale wezi walikuwa ni watatu. Wakakuta dhahabu tatu zile, wakasema Mungu anatukirimu ili tuache wizi. Unaona mawe haya, lakini jamani, njaa inatuuma sana, hatuwezi kuyabeba mazito. Kapita mtu mmoja, ambia bwana, njoo njoo, shika hizi hela, katuletee wali pale kwa mantilia, alafu ukija tutakupa chochote katika mali hizi. Si matajiri bwana. Wakati anaondoka hao wakafanya fikra, sema jamani, sisi ni watatu, yule wanne akija anaongeza idadi, wewe utamgaia? Ah, mimi simgai. Sasa tufanyeje? Ambia akija tukichukua chakula chake tumpige mitra kanyundo afe, hapo tuchukue mali zetu. Yule naye wakati anakwenda kule roho imebadilika, asema ufikiri watanipa nini mimi wale zaidi ya kunipa kijinundu cha dhahabu. Sasa mimi niwatilie sumu, wa kila iki chakula wafe zote nitachukua mie.
Tilkumu dunia, hiyo ndio dunia, haijamwacha mtu. Basi walivyofika kupokea chakula wakampiga nyundo, naye akawapa chakula, wakafa na wote wakafa. Isa anarudi na jamaa yake, anakuta watu wanne wamekufa. Isa anampa mawaidha, ambia hii yote tamaa ya dunia, unasemaje? Alokula mkate wa tatu nani? Ambia wallahi hata simjui. Ambia safi, basi we chukua jiwe moja na mimi nichukue moja, tuondoke zetu. Ili hapa atakuja kuchukua alokula mkate wa tatu. Pale pale sema ana alladhi akaltu, mimi ndo nilikula ule. Isa akamwambia muda wote unanisumbua, kumbe wewe ndo umekula, huna hata maana. Basi yote ichukua wewe, la tatba'an, lakini usifuatani na mimi kwa sababu hunifai. Akaanza kubeba zile mali zile, kila akibeba anadidimia katika ardhi mpaka leo. Hiyo ndo laana aliyoipata. Kwa hiyo Isa mwana wa Maryam Allah alimtumiliza ili Allah kujitangaza, kwa sababu Allah ana aya nyingi, ana alama nyingi. Miongoni mwa alama zake ni kuumba malaika, alama zake ni kumleta Sayyidina Uzair, alama zake ni kumleta Sayyidina Isa. Na kila mtume alikuwa na miujiza yake, na Bwana Mtume Muhammad pia alikuwa na miujiza mingi sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalal atupe imani thabiti, atujalie watu wa tauhidi insha Allah. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.